Ninaheshimu yeye sana. Akikosea Waislamu, nikiwa hai mtaniuliza mimi. Hata deputy president nimempigia simu nikikuja akasema enda ambia Waislamu, Susan akiwakosea mimi na wewe ndio tutauliza maswali. Si hiyo ni imetosha nyinyi? Susan nataka mumchague kwa sababu yangu. Sasa mimi ni kiongozi Muislamu. Na mimi kama ni minister, kama ni deputy governor, kama ni chief officer, hata Lee msimpigeni sana. Unajua alitupatia minister. Alitupatia msichana minister. Unajua hata kama amewanyang'anya lakini aliwapatia. Hapana, unajua? Unajua kwanza tukubali alitupatia minister. Unajua hata mtu kama mumpigii kura, msikuwe kama Uhuru Kenyatta, ako na kiburi sana. Na hata sasa mko na chief officer. Lakini Susan atatufanyia zaidi. Hata kabla hamjapewa hata viti. Ile kitu tunataka tu ni serikali ya Susan kwanza kuheshimu Waislamu. Unajua hata kupewa sisi Waislamu ni wafanyabiashara. Hata hiyo kiti ya mtu mmoja, ile kitu muhimu ni Susan ahakishe na sisi tukiwa serikali juu inshallah watoto wetu wote wapate kipande bila shida. Waislamu mashule zetu tuziwe sawa. Unajua kuna ile kiti ya mtu binafsi.